Niwashie basi wifi niangalie status moja na message tu za WhatsApp ziingie alafu uzime.
Sawa, ndo siingie pengine.
A few moments later.
We Yombo, hazifunguki au?
Yaani mtandao unasumbua, nimejaribu kufungua lakini wapi?
Hizo status unaangalizia Twitter.
Tatizo lako mbea mwingi hata uelewi ninachokifanya hapa. Wakati nasubiri ifunguke status nikaenda kuangalia leo tarehe ngapi kule Twitter. Ndio maana nilipotoka kule Twitter nikasema nifungue WhatsApp, ikaenda kubonyezeka TikTok bahati mbaya. Ndio hapa sasa nalazimisha kutoka lakini simu imejamu.
We Yombo, wewe mbona we Yombo muongo sana wewe? Imejam vipi? Video umeshaangalia zaidi ya tatu, alafu unasema imejam, simu imejamuje?
Ndiyo imejamu, yani hapa inakataa kushuka chini. Yani nikipandisha juu inajamu, yani haijamu, lakini nikishusha chini inajamu.
Huko chini unaenda kufanya nini?
Alafu wewe usinipangie, simu ni ya kwangu, kidole ni cha kwangu. Na eti naenda huko chini kufanya, naenda kuangalia nilipotoka. Yaani kuniwashia wifi ndo unaninange unananga ninanga tu kila saa. Yaani kama vile umeniwashia pumzi yako. Kwani bando limekuishia?
Shida yako ni maizie bando umenunua wewe.
Mimi hainihusu, liishe lisiishe. Wewe umeniwashia kwa mapenzi yako. Hata nikienda wapi na kuhusu nini? Uniwashie wifi, bado nisimange. Nisiingie sijui kwingine. Wewe unaweza kuangalia status moja kwa wewe kuweza. Mimi ni kilema wa akili. Kama hutaki nitumie wifi yako zima.
Yani ushatumia, usha download vitu vyako wewe, hapo sasa hivi na beti nizime. Yaani mimi naweka MB, wewe uje uingie YouTube. Ni na nakwambiaje? Yaani sikuwashi tena, hauna shukrani.
Sina shukrani, kipi ninacho? Kipi ninacho? Na mateke kwenye akili. Muone miguu kama kuku mkulia. Unajua mimi nina roho mbaya wewe. Na nakwambiaje, ningejua kama roho mbaya hivi nisinge kuomba liwifi lako.
Kwenda bwana we, sikuwashi tena. We na unikome, nikikuwashia tena niite mbwa.
Eti nikuite mbwa, nikuite mara ngapi? Si uzime. Kwani hapa umewasha umezima? Si bado nipo Instagram na bado vitu vinaendelea. Kwa hiyo nikuite mbwa. Haya mbwa, haujambo. Familia yako haijambo. Mke na watoto wako na ule mbwa wako wa mwisho hajambo.
Ndio hawajambo, huko nyumbani wanabweka tu.
Kumbe hapo nyumbani wanabweka. Usijali, Mungu atasaidia. Ndio usiongeze sasa mbwa mwingine kwa sababu huna kitu cha kuwahudumia.
Koma we, Mungu asaidie nini? Kwa hiyo unaniombea mimi kuzaa vizazi vya mbwa, vizazi vya ajabu ajabu.
Koma mwenyewe. Usinikomeshe komeshe kiasalasala pumbavu nyoko.
Sasa ndio umeongea nini?
Gawanya kwa tatu, usizime kwanza, subiri nyimbo ya mwisho ingie.